Seneta wa zamani wa kaunti ya Baringo ambaye pia ni kinara wa chama cha KANU Gideon Moi ameweza kuwaacha Wakenya wakizungumza asubuhi ya leo kuhusiana na hali yake ya afya baada ya kuweza kuonekana katika picha hizi akiwa katika hali isiyo ya kawaida. Seneta huyo wa zamani Gideon Moi alikuwa katika mkutano na Sub-Saharan Director ambapo aliweza kupakia picha hizo kupitia mitandao yake ya kijamii. Kitu kilichoweza kushuhudiwa na Wakenya katika picha hizo, mkono wa kushoto wa Gideon Moi bado haujaweza kupona hadi kufikia wa sasa na ulikuwa umekunjwa na kuzuiwa na kamba kwenye bega lake. Hata hivyo, kilichoweza kuwashangaza Wakenya wengi ni kuwa mkono huo umeanza kugonjeka tangu mwaka mmoja kufikia sasa hivi na bado hajaweza kupona hadi wa sasa. Wakenya imeweza kuwavutia hisia huku wakiweza kuibua wasiwasi kuhusiana na hali ya afya ya mkono wake Gideon Moi, ambapo imechukua zaidi ya mwaka mmoja na nusu hadi wa sasa na mkono huo bado haujaweza kupona. Nikisoma comment za Wakenya ama maoni ya Wakenya walioweza kucomment chini ya picha hizo kupitia mtandao au ukurasa wake wa Facebook wa Gideon Moi, mmoja kwa jina la Sami Kirwa aliweza kucomment akimwambia hivi, "Quick recovery brother Gideon." Mwingine kwa jina la Samuel alimwambia ya kuwa "Keep doing great na hii mkono yako mheshimiwa, shida hukuwa nini?" Dickson aliweza kuuliza, yani mkono haijawahi pona tangu ulime Raila. Hayo ni maneno yake Dickson. Mwingine kwa jina la Munecho aliweza kucomment akisema, "Gideon Moi hujai pona mkono since campaign. Allah quick recovery mkuu." Hata hivyo mwingine hapa aliweza kumwambia ya kuwa "Good job next president." Hata hivyo Wakenya wengi zaidi waliweza kutoa maoni yao kuhusiana na hali ya afya ya mkono wake Gideon Moi, huku wakiweza kushangaa ni kwa nini hajaweza kupona zaidi ya mwaka mmoja sasa hivi. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na hali yake ya afya Gideon Moi? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.